Kabla ya sini hii ambayo unamuona Mbosso akiwa anaendesha pikipiki, idea ya mwanzo kabisa ilikuwa atumie baiskeli na walikuwa wamekwisha ingia location kabisa kwa ajili ya kushoot. Lakini hiyo idea ya baiskeli pengine ingegeuka kuwa idea mbaya zaidi kama hili lingetokea, kwa sababu ilikuwa ni kidogo sana apate ajali, agongwe na gari bwana Mbosso. Na hii ni situation ambayo ameielezea Lava Lava kupitia Instagram, akionyesha Kenny akiwa anachukua hiyo scene ambayo ni barabara inaonekana haikuwa na watu wengi, yani kama vile walikuwa wanajiamini sana kwamba hakuna magari mengi katika mtaa huu. Lakini wakati wana shoot kuna gari ilikuwa inakuja nyuma ambayo ni Harrier nyeupe ambayo kidogo tu imgonge Mbosso.
Hi?
Sasa Lava Lava ameshare hiyo video na kuandika, kuna changamoto nyingi sana tunazipitia kwenye kazi zetu za kushoot.
U vipi?
Kwenye hii video ya Basi Tu, tukiacha swala la bwana CEO Diamond Platnumz kusema tubadili idea ya hii baiskeli kuwa pikipiki, japo tulikuwa tuna shoot na baiskeli, ni hili tukio kipindi tuna shoot hii scene, ndugu yangu Mbosso alinusurika ajali kama mnavyoona hapo.
Hi? U vipi?
Kiukweli Mungu mkubwa anatulinda vijana wake, maana ni mengi tunapitia. Ningependa niwaombe mashabiki zetu, mkiona kazi zinachelewa msikimbilie kutulaumu moja kwa moja. Changamoto ni nyingi, zingine hatuwezi kusema. Asanteni sana Zoom Extra, asante Director Kenny, kazi haikuwa rahisi basi tu.
Hi?
Alafu Mbosso akawa amecomment vile vile hapa akisema Mungu ni mwema kaka.
U vipi?
Kwa upande wake Kenny vile vile naye amesema Mungu yu nasi. Unaona hapo hiyo video alivyokuwa na shoot, Kenny kainama hapa, alafu kuna gari ilikuwa inakuja nyuma ambayo ilikuwa kasi kweli kweli, kidogo tu imgonge bwana Mbosso hapo.
Hi?
Na yeye mwenyewe unaona alikuwa ashaanza kupoteza balance hapo na alikuwa sha panic, kwa sababu kiukweli kama usingekuwa makini kufunga breki haraka basi angemgonga vibaya sana, kwa sababu alikuwa na spidi 120 kwenye kona sha.
U vipi?
Yani ndio hivyo, Mungu ni mwema, hili halikutokea. Poleni sana. Na kiukweli kama alivyosema Lava Lava, wasanii wanapitia changamoto nyingi sana katika kazi zao, basi tu mengine huwa hawayasimulii.